Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Wagalatia, tunaelekea ukingoni ukingoni sasa. Kama hukuweza kupata fursa ya kuweza kusikiliza sehemu ile ya mlango ule wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu, mlango wa nne, na hata kwenye huu mlango wa tano, kama hukuweza kusikiliza vipindi vitano vilivyopita, basi ninakushauri uweze kufanya hivyo. Unasema nitafanyaje? Unaweza kwenda kwenye YouTube channel yetu inayopatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale usisahau kusubscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tafadhali like pamoja na kushare. Ukifanya hivyo unakuwa umeshiriki katika kueneza Injili. Lakini kama unasema labda video inaweza ikasumbua kidogo, basi mafundisho haya pia tumeweka kwa njia ya sauti, kwa hiyo yanapatikana katika podcast. Tuko kwenye Google Podcast, tuko katika Apple Podcast na katika Spotify, nako tunakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika mle sio tu kwamba utakuta mafundisho yanaendelea, lakini na mafundisho yote ya nyuma ambayo hukuweza kuyasikiliza utayakuta yako kule. Lakini pia tuna uwezo wa kutumia mafundisho haya katika WhatsApp pamoja na Telegram. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789 500242, 0789 500242. Na kama nilivyokuwa nikieleza, nitaeleza tena, katika Telegram ni bora zaidi kuliko WhatsApp. Kwa nini? Kwa sababu ukienda kwenye Telegram, mafundisho ya nyuma yote ambayo kama lesson ndio umejiunga leo hii, maana yake ni kwamba sio tu kwamba utakuta fundisho la leo, lakini na mafundisho mengine yote ya nyuma ambayo labda hukuwahi kuyasikiliza ama uliyasikiliza lakini ukawa kuna kipointi fulani umekipenda, lakini ukawa unasema nitayapata wapi kwa njia ya sauti, basi kwenye Telegram utaweza kupata. Na Telegram inafanya kazi zote za WhatsApp na zaidi. Kwa hiyo fanya hivyo, tia application hiyo, basi mambo yatakuwa mazuri. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, na umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Kwa kufanya hivyo umekuwa umefanya kazi yako na wajibu wako mkubwa sana. Ngoja nilete changamoto. Nizungumze kidogo kwa kama dakika moja, na haswa watu walio kwenye mtandao kwa maana ya WhatsApp pamoja na Telegram. Nimekuwa nikiwaletea mafundisho kila siku pasipo choyo, pasipo kuzuia kweli yoyote. Kadri ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa akinimegea na mimi nimekuwa nikikumegea, nikileta kwa upendo mkubwa kabisa. Na kuna wengine hatutakaa tuweze kukutana, lakini najua kwa namna moja ama nyingine mafundisho haya yanabadilisha maisha yako. Sasa naomba, Paulo anasema siku za mwisho watu wengi watakuwa hawana shukrani. Sasa sisemi kwamba hauna shukrani, lakini naomba shukrani yako wewe kwangu mimi iwe ni kwa wewe kuhakikisha walau una watu 5 mpaka 10 unafanya maombi kwanza juu yao, macho ya mioyo yao yaweze kutiwa nuru ili waweze kupata ufunuo wa Kristo na kazi kamilifu ya msalaba. Alafu mbili, nenda wapigie simu ama watafute uso kwa uso, waeleze umuhimu wa wao kuwa wanafunzi wa Kristo, na waelezee kwamba mwanzo wanapoanza kusikiliza mafundisho yatakuwa ni magumu kidogo kwa sababu yako tofauti na mafundisho ya Torati, lakini waambie baada ya muda wataweza, baada ya siku 2-3 wataweza kuconnect nao watafurahia uhuru ambao umeupata. Ukifanya hivyo utakuwa tumefanya kazi ya Injili. Ngoja nikwambie, ni jambo la aibu sana kama uko kwenye WhatsApp alafu umeshindwa kushawishi wengine wakasikiliza mafundisho ya Kristo. Kwa hiyo mimi nina ujasiri kuhusu wewe, ninajua wewe ni jasiri kama simba, ninajua jinsi ambavyo neno linakubadilisha ndivyo ambavyo una shauku pia liweze kubadilisha wengine. Mimi linibadilisha, ndio maana nikalileta kwako. Kwa hiyo na wewe unawajibika sasa kusogezea wengine. Kwa hiyo hakikisha unahamasisha watu wengi kadri inavyowezekana, lakini usimuingize mtu kwenye grupu bila kumweleza anaingia kwenye fundisho la namna gani.
Mweleweshe kwanza, mwelezee kwanza, mweleze jinsi ambavyo mafundisho yako tofauti ili aweze kuelewa, na atakapokutana na fundisho ambalo linakuwa ni gumu kidogo kwake, ili aweze kuvumilia. Mwambie mwanzo yanaonekana kama mafundisho ni magumu, lakini ukiyaelewa ni mafundisho mepesi kuliko maelezo, kwa sababu wengi wanaongozwa na hofu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa una uwezo wa kufanya hilo. Hebu nionyeshe hiyo zawadi. Hebu nionyeshe hiyo zawadi. Kwa sababu sasa hivi tuna makundi kadhaa, kwa hiyo nataka makundi yaongezeke. Nataka nilete challenge kwa watu walio kwenye mtandao. Kwa wale mlio kwenye Telegram, ukiangalia unaona idadi iliyopo, hiyo idadi haitoshi. Na kwa wale walioko kwenye WhatsApp, angalia kwenye group liloko, je, mmeshafika 256? Kama hamjafika 256, chukulia hiyo ni challenge, personal challenge kwako, kuhakikisha hilo group lako limefikiwa. Na kama unaona group liloko limejaa, then chukua hiyo kama challenge, mwandikie admin, mwambie admin nifungulie group lingine, alafu nipe link nianze kupeleka watu kule kwenye grupu lingine. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejionyesha kwamba hakika wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Nikushukuru wewe unayefanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli na wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na kwangu mimi na timu yangu. Lakini pia nikushukuru wewe ambao umekuwa ukijitoa kwa mapato yako na matoleo yako kwa ajili ya kuhakikisha kwamba injili inafikia watu wengi zaidi kwa njia ya redio. Asante sana. Basi tuendelee na somo letu, tuko kwenye Wagalatia mlango ule wa 5. Tumeshachambua mistari kadhaa. Sasa hivi nataka tuende kwenye mstari ule wa 13 hadi mstari wa 15, alafu tutasogeza mbele pia, tutaenda labda mpaka ule mstari wa 19 ama mstari wa 20. Alafu mstari wa 21, yeah. Kwa hiyo tutaanza 12, 12, no 13, sorry, mstari wa 13 tutaenda mpaka ule mstari wa 21. Kuna vitu kadhaa vya kuchambua. Anasema hivi: maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Kwa hiyo bado anaendelea kusisitiza swala la watu kuwa huru. Anasema maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Kwa hiyo anasema uhuru mliopata katika Kristo usiwe ni uhuru wa kutumikia mwili. Kuna watu nimeona baada ya kujua uhuru waliopata katika Kristo, sasa hivi huwezi ukawaelekeza kitu. Ukiwaambia njooni tuombe, anasema hatufungwi na sheria. Ukiwaambia jamani tutoe kwa ajili ya kupeleka injili katika redio, hatufungwi na sheria. Ukiwaambia kwamba nataka tufunge siku tatu kwa ajili ya kuombea ndani, kwa ajili ya kuminister the Lord, kumhudumia Bwana, hatufungwi na sheria. Kwa hiyo sasa hivi wamekuwa wanaishi kama wanyama, wanaishi kama maibilisi, kwa sababu tu anasema tuko huru. Kwa hiyo ndicho ambacho Paulo anazungumza. Kwa hiyo anaelezea, anasema maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kuufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Kwa hiyo anasema kwamba upendo ndo uwe kigezo cha kukuongoza sasa hivi ambapo uko huru katika Kristo. 14 anasema maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Kwa hiyo anasema kwa lugha nyingine, Paulo anasikitishwa na majungu na maneno maneno na fyokofyoko na kero ambazo ziko katika kundi, katika kanisa. Na hili tatizo tunaliona hata leo hii. Ninaangalia kwenye makanisa mengi tu, na hata kwa bahati mbaya pia hata baadhi ya watu ambao wanaongoza nimeona tatizo linatokea kwamba watu wanakwenda kwenye mkusanyiko alafu hawataki kukwazwa. Ikitokea amekuazika kidogo basi ni maneno, ama ikitokea kwamba kuna maamuzi yamefanyika ambayo hayampendezi. Kwa mfano labda nakumbuka kwenye kanisa mojawapo kule kanda za nyanda za juu kusini, mchungaji anayesimamia kanisa akasema, jamani, nataka tufanye zoezi moja. Nataka kila mshirika aaminie mwezi huu kwamba mtu mmoja ataokoka, lakini sio hivyo tu, pia aaminie hela ya kununua kiti kimoja, ili huyo mtu atakapookoka awe ana kiti cha kukalia. Unajua kilichotokea rafiki? Maneno maneno, watu wakaanza kulalamika, wakaanza kuchukia, wakaanza kutafunana. Na nakwambia hilo kanisa la kasheshe mpaka leo hii kwa sababu ya haka kamchezo. Anasema watu anasema mkiumana, mkitafunana, ama mkulana, anasema angalieni msije mkaangamizana. Kwa sababu gani? Hawa watu hawatembei katika upendo. Kwa hapa alikuwa anazungumzia majungu na fitna katika makanisa, ambapo leo hii yamejaa sana. Kuna watu wengine wasipopewa nafasi za vyeo katika makanisa inakuwa nongwa. Utadhani aliokoka ili apewe cheo.
Mwingine anasema kwamba mimi pale hawajanipa nafasi ya kuhubiri naondoka. You can go to hell if you want, my friend. Wewe ukuokoka ili upewe nafasi ya kusimama mahali uweze kuhubiri. No, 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 no. Uliokoka ili uende ukashuhudie mtu mmoja mmoja, uende kule mtaani. Kafanye ya mtaani kwanza, ukishafanikiwa ukaja ukatumika chini ya kanisa, ukaambiwa udeki ukadeki kanisa, ukaambiwa ufyeke majani nje ukafyeka, then utapewa hiyo madhabahu utasimama. Wewe kwa nini mchungaji ama kiongozi wako akupe nafasi ya kusimama wakati hakujui? Wewe mwenyewe tabia yenyewe tabia ovyo, alafu kwa nini akupe nafasi ya kusimama? Kwa hiyo anasema haya ndo majungu, na anasema yote haya yanasababishwa uhuru unatumika vibaya kwa sababu watu wameshindwa kuenenda katika upendo. Hilo likae kichwani, tutalirudia. Sasa 16 anasema hivi, basi nasema enendeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa hiyo anasema kuna engo mbili, roho mwili. Anasema enendeni kwa roho wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayo yataka. 18, lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Kwa hiyo anarudi tena kwenye swala la roho. Anasema utakapofanya maamuzi ya kuongozwa na roho hautakuwa chini ya sheria. Alafu 19 anaeleza, anasema basi matendo ya mwili, sikia matendo ya mwili. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitna, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Alafu anasema hivi, katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa naomba nianze kwa kuchambua huu mstari wa 21 kwenye swala la ufalme wa Mungu hapa. Maana watu wengi sana wameingia kwenye kifungo hapa. Wakisoma hapa wanasisimka, nywele zinasimama. Wanasema lo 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 lo. Sasa nimeongea uongo hapa, sita. Ngoja tusome kwenye context. Anasema mstari wa 21, husuda, ulevi, of course na yale mengine yote yanatajwa kule, ngoja nianze 19. Nasema 19 mpaka 21. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lugha hii hii rafiki inazungumzwa pia katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 6. Kwa hiyo sasa anasema nawaambia mapema ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Naomba nikuletee kweli ilivyo ikuweke huru. Anasema nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Anazungumzia watu gani? Hazungumzii watakatifu. Anazungumzia watu walioko nje ya Kristo. Hazungumzii watu walioko ndani ya Kristo alafu wakawa wamejikwaa, alafu wamekosea, wameenenda katika mwili kwamba hawataurithi ufalme wa Mungu. Sicho. Na nitakuonyesha sasa hivi. Twende nikupeleke kwenye Warumi, alafu tarudi kwenye Wakorinto, alafu tarudi kwenye Wagalatia hapa. Litakuwa limekaa sawa. Twende kwenye Warumi. Kumbuka anazungumzia walioko wanaoenenda kwa mwili hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndicho anachozungumza. Wanaorithi ufalme wa Mungu ni watu wanaoenenda kwa roho. Tunakwenda sawa sawa. Kwa sababu anasema basi matendo ya mwili ndiyo haya, ni dhahiri. Anataja uasherati, uzinzi, ulevi, wizi, husuda, fitna, hayo ni matendo ya mwili. Kwa hiyo anasema watu wanaoenenda katika mwili hawatarithi ufalme wa Mungu. Sasa ni wakina nani hao? Warumi 8, alafu nikaanza mstari wa 5, inazungumza lugha ya habari ya mwilini tena, alafu tutakwenda mpaka kwenye mstari wa 9. Anasema hivi, Warumi 8:5 5-9. Anasema kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waufuatao roho huyafikiri mambo ya roho. 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. 7. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. 8. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Na ndio hawa ambao hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa anasema wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kwa hiyo anasema wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani mwako, ambaye Roho wa Kristo anakaa ndani mwako, wewe haufuati mwili. Unanielewa rafiki? Wanaofuata mwili ni wale ambao Roho wa Kristo hayuko ndani mwao, ni wale ambao Roho wa Mungu hayuko ndani mwao. Kwa lugha nyingine ni wale ambao hawajazaliwa mara ya pili, na hawa ndio ambao hawataurithi uzima wa milele. Kigezo hapa ni unaenda katika mwili ama katika roho. Ukienda katika mwili huwezi kuurithi, kwa maana ya wale ambao hawana Roho wa Kristo hawatakaa waurithi ufalme wa Mungu. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza 6. Nitaanza mstari ule wa 9. Sawa? Wakorinto wa kwanza 6:9 anasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. 11 anasema na baadhi yenu mli, wakati uliopita mlikuwa watu wa namna hii. Na baadhi yenu mlikuwa, kwa hao watu wa namna hiyo, hao watu ambao ninyi zamani pia mlikuwa hivyo hivyo, hao hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa anasema na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Kwa anasema zamani ndivyo mlikuwa hivyo, na hao watu wanaoenenda katika mwili hawataurithi uzima nani ufalme wa Mungu. Lakini ninyi kwa kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani mwenu, kwa kuwa Roho wa Kristo yuko ndani mwenu, ninyi hamuufuati mwili, na kwa maneno ninyi ni warithi wa ufalme wa Mungu. Na ikitokea umekosea, dawa ya hayo matendo ya mwili yanayojitokeza ni nini? Tunarudi Wagalatia 5. Wagalatia 5:16. Kwa hiyo swali linakuja sasa, mwalimu, okay, nimekuelewa kwamba mimi nimezaliwa mara ya pili, Roho wa Kristo yuko ndani mwangu, ama Roho wa Mungu yuko ndani mwangu ambaye ndio Roho wa Kristo, na kufuatana na neno anasema kwamba mimi siufuati mwili na ufuata Roho, lakini vitabia tabia vilivyotajwa hapa vinajitokeza mwalimu. Kabia kanapita pita saa nyingine, nalewa, naanguka anguka, saa nyingine nasema uongo, nimekuwa mwizi kazini nadokoa. Sasa nafanyaje mwalimu? Mbona amesema watu wanaofanya hivi hawataurithi uzima wa milele? Dawa yake ni nyepesi. Hawataurithi ufalme wa Mungu, dawa yake ni nyepesi. Anasema acha kuenenda katika mwili, anza kuenenda katika Roho. Angalia mstari wa 16. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, wala kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Anamaanisha nini? Anasema utakapoamua kuenenda katika Roho, automatically kiu na shauku ya kuenenda katika mwili itakoma. Lakini unapoamua kuenenda katika mwili, automatically inasababisha kiu na shauku ya kuenenda katika Roho ikate. Ndicho ambacho anasema. Kwa hiyo anasema dawa yake nini? Dawa anasema wewe enenda katika Roho. Sasa naenendaje katika Roho? Bwana Yesu alisema katika Yohana 6:63, mwili haufai kitu. Yohana 6:63, mwili haufai kitu, Roho ndiyo itiayo uzima. Alafu akasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa kama nasumbuliwa na haya matendo ya mwili yaliyotamkwa katika Wagalatia 5:19 hadi 21, kama haya mambo yananisumbua na mimi nataka kuyaacha, nifanyeje? Dawa yake ni kuenenda katika Roho. Angalia mstari wa 10, anasema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kumbuka sheria ndio inayofufua dhambi ndani ya mtu.
Kumbuka sheria ndio inamsababisha mtu atamani. Kwa kumbuka sheria inasababisha, kwa sababu ya udhaifu wa mwili, inasababisha mtu afanye dhambi na ile dhambi izae mauti. Kwa hiyo dawa yake nini? Anasema enenda katika roho. Kwa hiyo kwa kuwa Yesu anasema kwamba maneno anayozungumza ni roho tena ni uzima, basi tuko salama tukisema pia kazi kamilifu ya msalaba ya Yesu Kristo ambayo tumeandikiwa katika Biblia na vile ambavyo Yesu Kristo yuko ambayo tumeandikiwa katika Biblia, hayo ni maneno ya Kristo ambayo ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo nafanyaje? Kwa mfano, chukulia nimekwenda labda na tatizo la ulevi na nataka kuacha ulevi, na labda nikilewa napigana pia, na nikipigana naumiza watu. Ama chukulia labda natumia madawa ya, nimeokoka lakini bado madawa ya kulevya yananisumbua, na ninapotumia madawa ya kulevya nikipata arosto inanisukuma mimi kwenda kuiba, na mimi sitaki. Kwa hiyo umeshalia, umeshafunga, umeshazunguka kwenye makanisa, wamekuombea uache, imeshindikana. Dawa yake nini? Badala ya kurudi ukaanza kulia, ukaanza kuomba rehema, mimi ni mchafu, mimi sifani konokono. Dawa yake ni hii: anza kujikumbusha kile ambacho Yesu Kristo amekifanya kwa niaba yako kupitia kazi yake ya msalaba. Jikumbushe kile ambacho Mungu anakifanya kwa niaba yako na kile ambacho Mungu ameahidi kuendelea kukifanya. Alafu mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, msifu Mungu kwa ajili ya hilo. Ukifanya hivyo, maana yake ni kwamba unamruhusu Roho Mtakatifu sasa akuongoze na alete uhalisia wa kile ambacho Yesu Kristo alikifanya katika maisha yako. Kwa mfano, kwa hiyo labda nimeelewa, nimeenda nimepigana, nimeumiza watu, ama nimekula madawa ya kulevya, baadaye arosto imenishika, imesababisha nimeenda nimeiba, kwa hiyo nimesababisha hasara. Kwa hiyo naondokaje na hiyo hali? Kumbuka hali ya mwanadamu utajisikia hatia. Na Biblia inasema sasa basi, Warumi 8:1, hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu. Kwa Kiingereza inasema there is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. Kwa hiyo kwa kuwa uko ndani ya Kristo umepewa zawadi ya kutokuwa na hatia. Kwa hiyo ungesema nini? Ungesema Baba, asante kwa ajili ya upendo wako. Ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Kwa maana kupitia Yesu Kristo mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia wala mawaa wala lawama mbele zako. Baba, asante kwa maana ni wewe ndiye uliyenihesabia haki, hakuna mtu wa kunishtaki. Asante kwa maana Kristo ndiye aliyekufa tena akalipia makosa yangu, hivyo hakuna mtu wa kunihukumia adhabu. Asante kwa maana Yesu Kristo yuko mkono wako wa kuume, tena ndiye anayeniombea. Baba, nashukuru kwa damu ya Yesu Kristo ambayo imeniweka huru kutoka katika tatizo la ulevi na madawa ya kulevya. Baba, asante kwa maana ulijua peke yangu siwezi, ukaamua kuachilia neema yako katika maisha yangu. Asante kwa maana neema yako inafanya kazi katika udhaifu wangu, nategemea neema yako, na kwa sababu hiyo uweza wa Kristo unatenda kazi katika eneo hili. Bwana Yesu, asante kwa maana wewe unaishi ndani mwangu na katika maisha yangu. Asante kwa maana siku zote unaniandamanisha katika ushindi, na mimi ni mshindi zaidi ya kushinda. Baba, ukianza kuomba hivyo na kukubali, kumbuka kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Kwa hiyo unapofanya hivyo unafungua mlango sasa kwa Roho Mtakatifu na nguvu zake kuja na kuanza kuisambaratisha hilo tatizo, kama iwe ni ulevi, iwe ni uzinzi, iwe ni wizi, iwe ni utukanaji, usengenyaji, anakuja anasambaratisha moja kwa moja. Kwa hiyo dawa ni hii, usitafute namna ya kuacha kuenenda katika mwili. No, no, no. Tafuta namna ya kuenenda katika roho. Unaenendaje katika roho? Kwa kukubaliana na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya pale msalabani, na hivyo unaanza kumshukuru Mungu, unaanza kumsifu Mungu, unaanza kumtukuza. Ukiatimba mwambie Baba, na leo nimechemsha tena. Na leo nimelewa, nimetukanana, lakini Mungu wangu nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa maana ulijua mimi ni dhaifu, ukanipa neema yako, ukanipa na Roho Mtakatifu ili anisaidie niweze kushinda. Baba, napokea huduma ya neema yako, napokea huduma ya Roho Mtakatifu ya kuniwezesha kushinda. Asante kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo inaniosha kutoka katika matendo mafu, nami sasa hivi nina uwezo wa kukuabudu na kukutumikia wewe katika dhamiri iliyo njema na safi. Asante kwa maana nina uwezo wa kuabudu katika moyo ulio wa kweli. Asante kwa maana mimi ni wa nyumbani mwako, na kwa maana damu ya Yesu Kristo inanisafisha masaa 24. Ukianza kuongea namna hiyo, nguvu ya hilo tatizo, hiyo nguvu ya mwili inaanza kupotea, inaanza kuyeyuka, inaanza kusambaratika. Alafu baada ya muda si mfupi, muda sio mrefu, baada ya muda mfupi sana unashangaa wewe ni mshindi zaidi ya kushinda. Sasa kama ungependa hayo maisha, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo ili uachane na hizo changamoto.
Ili uweze kuenenda katika roho lazima uwe na Yesu. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambaye ana uwezo wa kukutunza ukakaa salama kabisa mpaka wakati wa kuja Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Tukutane kesho tena muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.